Vijana nchini wameshauriwa kununua mali ambazo hazihamishiki na zenye thamani inayopanda kila kukicha, ikiwemo viwanja badala ya kukimbilia kununua gari ambazo hazipandi thamani. Inaelezwa kuwa mtu akinunua kiwanja thamani yake inapanda siku baada ya siku ikilinganishwa na gari ambazo zinashuka thamani baada ya kununuliwa. Mshauri na mtaalamu wa masuala ya ardhi mkoani Mwanza, Sumani Nasoro, anasema vijana kwa sasa wanakimbilia kununua magari, kitendo ambacho kinasababisha wengi wao kushuka kiuchumi.
Kijana, ukinunua ardhi leo kwa bei ndogo au kwa kulipia kidogo kidogo, ndani ya miaka 5, miaka 10, miaka 4 ijayo, hiyo ardhi itapanda thamani. Na sisemi kwamba gari sio kitu cha muhimu. Gari na yenyewe ni ya muhimu, lakini unaangalia kati ya gari na kiwanja, kipi kinapanda thamani kila baada ya siku. Leo hii mimi na wewe tukienda kununua hivi vitu viwili, mimi nimenunua kiwanja, wewe umenunua gari. Baada ya mwaka mmoja ile gari thamani yake itakuwa imeshuka, utake usitake, lakini kiwanja kitakuwa kimepanda thamani. Kwa hiyo tunawashauri pia kwa vijana mnunue mali ambazo hazihamishiki. Mali ambayo haihamishiki ni mfano kiwanja, hizo nyumba. Gari sio mali ambayo inahamishika. Kwa hiyo ni bora ununue mali ambayo haihamishiki, ili hata siku ukitaka kupewa dhamana unaambiwa leta mali ambayo haihamishiki. Huwezi kupeleka gari. Almost utapeleka nini? Ni kiwanja.
Ukiwa na shida haraka kati ya kiwanja na gari, kipi kinauzika kwa wakati?
Inategemea na location. Kuna gari na kiwanja kiko wapi?
Gari sasa hivi iko hapa, si ndio? Na gari ipo hapa Mwanza, nani hapa Nyerere Road hapa. Kipi kitaenda kwa wakati? Una V8, una kiwanja Nyerere Road. Kipi ambacho kinaenda kwa wakati na una shida muda huo huo?
Kiwanja kinaenda kwa haraka sana kuliko gari. Gari kwanza itajaji mtu aje kague mbovu, atakupa kasoro nyingi nyingi, lakini kiwanja taangalia tu kiko salama, kimepimwa, kinauzika.
Na gari kama sio mbovu,
Gari kama sio mbovu, gari aina gani? Mfano V8 au
una V8 nzuri ambayo imesema namba hii ya muda huu ina ni 2024 na ina mwezi mmoja au wiki mbili ndio imeingia,
hauwezi kuiuza kwa bei ambayo umeitoa bandarini. Almost utapata mteja, lakini huwezi kumshinda mtu wa kiwanja. Mimi naamini kwenye kiwanja.
lakini utakuwa umetatua shida yako kwa wakati.
Mimi naamini kwenye viwanja.
Kuhusu migogoro ardhi ambayo inawakumba wananchi wengi hapa nchini, Nasoro anawashauri wananchi kuzingatia vitu vine ili kuondokana migogoro baada ya kununua kiwanja.
Lazima umshirikishe mtaalamu wa ardhi. Ukitaka kununua eneo, lazima umshirikishe mtaalamu wa ardhi yoyote yule, lakini uwe na uhakika kwamba ni mtaalamu. Huyo mtaalamu atakusaidia kujua matumizi na kujua mpango wa hapo unapoenda kununua, aidha pamepimwa, hapajapimwa, panadaiwa kodi au hapadaiwi kodi. Kuna mtu anaweza kununua eneo limeshapimwa au lina hatimiliki, lakini kumbe linadaiwa kodi. Kwa hiyo unajikuta umeingia mkenge, unanunua sehemu ambayo ina madeni. Kwa hiyo lazima umshirikishe mtaalamu wa ardhi ili aweze kukudadavulia na kukufafanulia vitu kama hivi. Mtu namba mbili ambaye ni muhimu pia, mtu namba mbili lazima umshirikishe mwanasheria, wakili. Huyu wakili atakusaidia kwenye kutengeneza mikataba ya kisheria unapotaka kununua. Kwa hiyo wakili au mwanasheria ni mtu muhimu sana unapotaka kununua ardhi. Atakupa sheria zote zile na atakusainia. Na tukumbuke mtu ambaye anaruhusiwa kushuhudia katika mauziano ya ardhi ni mwanasheria, ni wakili peke yake, sio mtu mwingine. Maana kuna wengine wanakimbilia kwenye vitu wa mtaa. Sheria hairuhusu mwenyekiti wa mtaa ashuhudie mauziano ya ardhi. Kwa hiyo lazima umshirikishe wakili. Mtu mwingine wa tatu ni mwenyekiti huyo huyo wa mtaa. Yeye pale atakuthibitishia tu hata kwa macho kwamba huyu anayenunua, huyu anayekuuzia ni mwenyewe, kwamba huyu ni mwenye mali. Kwa hiyo na yeye ndo atakaye kukaribisha pia kwenye nzengo. Sisi tunaita Wasukuma huku kwenye nzengo. Kwa hiyo lazima mshirikishe mwenyekiti wa mtaa au mtendaji wa mtaa ili akukaribishe vizuri kwenye nzengo. Na mtu wa mwisho ni majirani wanapozunguka hicho kiwanja au hiyo ardhi au hilo eneo unaotaka kununua. Lazima uwashirikishe majirani wa pande zote nne. Kwa nini washirikishe majirani wa pande zote nne? Wale wana mipaka yao, wameshare na hicho kiwanja. Kwa hiyo huyu anayekuuzia akitaka kukuingiza mkenge, lazima jirani atasema hapana, jirani wewe unaishia hapa. Kwa hiyo lazima washirikishe wale majirani wote wanne ili wathibitishe ile mipaka na usiweze kutapeliwa.
John Mwasopwe ni mwenyekiti wa